Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.
It is about the third week I'm preaching this message to you.
Ni kwa habari ya wiki ya tatu sasa ninahubiri ujumbe huu kwako.
I remember that this is the year of prophetic fulfillment.
Na kumbuka ya kwamba huu ni mwaka wa utimilifu wa kinabii.
But today, how does God talk to us?
Lakini leo ni namna gani Mungu anasema nasi?
How does God talk to us?
Namna gani Mungu anasema?
We want to start now
Tunataka tuanze sasa safari
a journey of seeing how God is talking to the people
namna gani ya kuona namna gani Mungu anavyosema na watu,
and how we can test if this is God or not.
na ni namna gani tunaweza kujaribu kuchunguza kwamba huyu ni Mungu ama si Mungu.
Now, and the next lesson, next preaching, we will see how to test if this is God or not.
Na somo lijalo au mahubiri yajayo tutaona namna gani ya kujaribu kwamba huyu ni Mungu ama si Mungu,
Because there are people in this world
kwa sababu kuna watu katika ulimwengu huu ambao wamechanganyikiwa haswa,
who are very confused. They are tossed to and fro in a certain waves of lives
wanabebwa na mawimbi ya maisha huku na kule,
because of some circumstances that are happening in their lives.
kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo yanatokea kwenye maisha yao, na hawajui namna gani Mungu anasema.
They don't know how God talks. The first is,
Ya kwanza ni
God talks via the Bible.
Mungu husema kupitia Biblia.
Altogether, Church of God.
Tuko pamoja kanisa la Mungu.
God is talking through the Bible.
Mungu hunena kupitia Biblia.
I prefer this translation
Anapendelea tafsiri hii
to others from the book of First Timothy, I mean Second Timothy,
kutokea kitabu cha Timotheo wa pili,
very wonderful translation.
tafsiri ya ajabu sana,
Chapter 3,
sura ile ya 3
verse 16,
mstari ule wa 16,
where the revelation speaks.
mahali ambapo mafunuo yanasema.
I'm reading from the NLT Bible.
Anasoma kutoka kwenye Biblia ambayo ni NLT,
I will also read from the LB Bible, Living Bible translation.
na atasoma pia tafsiri nyingine ya NBL.
The Bible says, all scripture is inspired by God and useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. You see? It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right.
Unaona? Nitasoma hii ya Kiswahili. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
The Bible, which is the NLT, says all scripture is inspired by God.
Kila maandiko au maandiko yote yamevuviwa na Mungu.
The LB Bible says the whole Bible was given to us by inspiration.
Kwamba Biblia yote ililetwa kwetu kwa uvuvio.
The Bible says all scripture,
Biblia inasema maandiko yote,
not every scripture,
si kila andiko.
all scripture, not scriptures.
Maandiko yote, si maandiko,
It is all scripture.
ni maandiko yote.
It talks of the Old Testament and the New Testament.
Inazungumza kwa habari ya Agano la Kale na Agano Jipya.
The all of the Bible
Yote ya Biblia
is about the Old Testament and the New Testament.
ina maana kwa habari ya Agano la Kale na Agano Jipya.
So the Bible says all scripture is inspired by God.
Kwa hiyo Biblia inasema maandiko yote yamevuviwa na Mungu.
When we say inspired by God,
Tunaposema yamevuviwa na Mungu,
we mean the Bible, which means the Old Testament and the New Testament,
tuna maana Biblia kwa maana Agano Jipya na Agano la Kale
contains the breath of God.
Vimebeba pumzi ya Mungu,
That God contains the life of God.
vimebeba uhai ama uzima wa Mungu.
When you interact with the scripture,
Unapokutana na andiko,
when you interact with the scripture,
unapojihusisha ama kushirikiana na maandiko,
thank you, you interact, you communicate with God.
unawasiliana na Mungu,
You interact with the life of God.
unawasiliana na uzima ama uhai wa Mungu,
You interact with the breath of God.
unawasiliana na pumzi ya Mungu.
And as you do so, God is communicating to you something.
Na unapofanya hivyo, Mungu anawasiliana na wewe jambo fulani.
You are receiving something from God,
Unapokea jambo kutokea kwa Mungu na unatoa jambo fulani kwa Mungu.
and you are giving something to God. All of Scripture contains life.
Maandiko yote vimebeba uzima.
Hallelujah.
Haleluya!
And that is why when you keep your faith to the scripture,
Na ndio maana ukiweka imani yako kwenye maandiko,
there must be a total transformation in your lives.
lazima kuwe na mabadiliko kamili kwenye maisha yako.
If your faith
Kama imani yako
abides in the scripture,
imeshikamana na maandiko,
there must be healing in your life.
lazima kuwe na uponyaji kwenye maisha yako.
If your faith abides in the scripture,
Kama imani yako imeshikamana na maandiko,
and because the scripture is the breath of God,
na kwa kuwa maandiko ni pumzi ya Mungu,
and because the scripture is the life of God,
na kwa sababu maandiko ni uhai wa Mungu,
if you abide unto the scripture,
na kama utashikamana na maandiko,
there must be explosion of miracles in your life.
lazima kuwe na mlipuko wa miujiza kwenye maisha yako.
Something in your life must come to pass.
Jambo fulani kwenye maisha yako lazima litokee.
I tell you, this is the year of prophetic fulfillment.
Ninakwambia, huu ni mwaka ya utimilifu wa unabii,
And the prophecy is going to be fulfilled
na unabii unakwenda kutimia
if you interact with the scripture.
kama utajishirikisha mwenyewe na maandiko,
Because if you interact with the scripture,
kwa sababu kama utajihusisha na maandiko utamsikia Mungu akisema.
you will hear God talking. Hallelujah.
Haleluya!
You know what the Bible says?
Unajua nini Biblia inasema?
It says like this: this is useful to teach us.
Inasema namna hii. Hii ni yafaa kwa ajili ya kutufundisha.
Teaching means imparting knowledge in your life.
Kufundisha ina maana kuambukiza maarifa kwenye maisha yako.
God is talking to you through the scripture.
Mungu anasema nawe kupitia maandiko,
And that's why you gain knowledge.
na ndio maana unapata maarifa.
And the Bible says people are perishing for the lack of knowledge.
Na Biblia inasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
When you gain knowledge from the scripture,
Unapopata maarifa kutoka kwenye maandiko hautaangamia,
you will not perish. Because gaining knowledge from the scripture simply means getting life from God.
kwa sababu kupata maarifa kutoka kwenye maandiko kwa lugha nyepesi ina maana kupata maisha kutoka kwa Mungu.
You are absorbing life.
Unafyonza ama unanyonya maisha, uzima.
Life. Very good. You receive life that can totally change your life.
Unapokea uzima ambao unaweza kubadilisha maisha yako kwa ujumla, ambao kwa ujumla inaweza kuuponya,
That can totally heal you. That can totally bring blessing unto your life.
ambao kwa ujumla inaweza kuleta baraka kwenye maisha yako.
You get knowledge.
Unapata maarifa,
Because the Bible says, so long as the scripture is inspired,
kwa sababu Biblia inasema kwa kuwa maandiko yamevuviwa, yanafaa kwa ajili ya mafundisho, kile ambacho ni kweli,
it's good for teaching what is the truth and make us realize
na hutufanya sisi kutambua, kujua
what is wrong in our lives.
kitu ambacho ni kibaya ama cha uovu.
So through the scripture, you'll know what is true,
Kwa hiyo kupitia maandiko utajua ni kipi kilicho cha kweli,
meaning that you're communicating with God.
ikiwa na maana unawasiliana na Mungu, na utajua kipi ambacho sio sahihi, kwa sababu unawasiliana na Mungu.
You'll know what is wrong because you're communicating with God. How God talks to us, it is by the Bible.
Namna gani Mungu anasema nasi? Ni kwa Biblia.
Make a Bible your friend.
Fanya Biblia kuwa rafiki yako.
Make a Bible your friend.
Ifanye Biblia kuwa rafiki yako.
Have a timetable to read at least a chapter in a day.
Uwe na ratiba kusoma walau sura moja ndani ya siku.
Make a contemplation on the scripture you have read.
Fanya matafakari kwa tafakari juu ya andiko ambayo maandiko uliyosoma.
Apply what you have received from the breath of God.
Fanyia kazi kile ambacho umekipokea kutoka kwenye pumzi ya Mungu.
God will keep doing something in your life.
Mungu ataendelea kufanya jambo kwenye maisha yako.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
We also see something here.
Tunaona jambo fulani hapa.
In Hebrew chapter 1,
Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza unaweza kuona jambo fulani hapo.
you can note something there. Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
This is the year of prophetic fulfillment.
Huu ni mwaka wa utimilifu wa unabii.
Hebrew chapter 1, verse 1 to 2.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili.
Long ago, God spoke many times and in many ways to our ancestors through the prophets. But now in these final days, he has spoken to us through his Son.
Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Long ago, God spoke many times in many ways to our ancestors through the prophets.
Zamani hizo Mungu alisema kwa namna nyingi na mara nyingi kupitia baba zetu wa babu zetu wa manabii.
So when our ancestors wanted to meet God, to hear God talking,
Kwa hiyo wazee wetu wa zamani au wakale walipotaka kumsikia Mungu akisema, walikwenda kwa manabii.
they went to the prophet. And those prophets were used of God
Na wale manabii walitumiwa na Mungu kwa namna mbalimbali na kwa namna tofauti.
in different ways and many ways. But the Bible says, in these days, somebody say in these days,
Lakini Biblia inasema katika siku hizi au nyakati, mtu mmoja aseme katika nyakati hizi,
in these days, Jesus, I mean God is speaking to us through Jesus.
katika zama hizi, Mungu anasema nasi kupitia Yesu,
And Jesus is the Word of God.
na Yesu ni neno la Mungu.
When you read the Bible, you'll see God talking to you.
Unaposoma neno la Mungu au Biblia, unamwona Mungu anasema,
You'll see God correcting you.
unaona Mungu anakurekebisha,
You'll see God rebuking you.
unamwona Mungu anakukemea,
You'll see God doing something to you, teaching you.
utamwona Mungu anafanya jambo fulani kwako akikufundisha.
When you read the Bible, be a friend of the Bible.
Unaposoma Biblia, uwe rafiki wa Biblia,
Have a timetable to interact with the scripture.
uwe na ratiba ya kujihusisha na maandiko,
Even a chapter a day,
hata sura moja ndani ya siku isome
Just read and walk through it and apply it and pray through it.
na uipitie na uitendee kazi na uombe kupitia hiyo.
When you go to your career, contemplate the chapter of read today.
Unapokwenda kwenye taaluma yako, itafakari sura uliyosoma siku hiyo.
When you go in your class, contemplate on that chapter.
Unakwenda darasani, tafakari hiyo sura.
When you are in business, contemplate on that chapter.
Unapokuwa kwenye biashara, itafakari hiyo sura.
And that's why the Bible asks us to watch.
Na ndio maana Biblia inatusii kutazama au kuangalia.
To watch, to watch, to watch means to stay alert.
Aha, kukesha.
Yes, the Bible urges us to watch.
Ndiyo Biblia inatuasa kukesha, kuwa katika hali ya kuwa macho.
You stay alert. How do you stay alert?
Ni namna gani unakuwa macho?
By having the Word of God in you.
Kwa kuwa na neno la Mungu ndani yako,
By contemplating the goodness of God through the scripture.
kwa kutafakari wema wa Mungu kupitia maandiko,
By seeing what God is talking to you through the scripture.
na kwa kuona nini Mungu anasema nayo kupitia maandiko.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.